Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Jamani, saumu makbul. Ili neno linijia na nikasema siwezi kulinyamaza. Jamani, tuacheni kibri, tuacheni chuki, tuacheni uadui, tuacheni kujiona kuwa sisi tumefika. Hatujafika kokote jamani. Kesho yetu iko mikononi mwa Allah. Unaringa leo usiku au kesho uko futi 6 chini kaburini. Mali na magari na watoto uliokuwa nao wote unawaacha hapa hapa. Kwa hivyo tuacheni kuvimba jamani, tusijisahau tukamsahau na Mwenyezi Mungu. Kwanza kibri ni kitu kibaya sana. Wanasema kwamba kibri ndiyo mwanzo au ndiyo chanzo cha madhambi yote. Kibri ndiyo mwanzo wa maporomoko katika maisha ya mwanadamu. Manake ukiwa na kibri utakuwa na jeuri, utakuwa na majivuno, utajiona juu ni kwako, chini ni kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jamani, tukaeni kwa kutulia jamani, tukikumbuka kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Tuwe wanyenyekevu, tuombe Mungu atupe mioyo ya subra, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hekma, maana binadamu wengi wamekosa hekma. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe hekma. Ukiwa una jambo au kitu, unatumia hekma kuweza kukabiliana na lile jambo, sio kukurupuka tu ukajiona wewe umefika. Hakuna aliyefika, sote tuko safarini. Leo unacho, kesho huna. Kwa hivyo tuache chuki, tuache fitna, tuache kekekeke. Maana kuna watu hapa hujitia, mi sipendi maneno, mi sipendi Uswahili, mi sipendi, lakini wewe ndio fatani mkubwa, wewe ndio sabasi mkubwa unayepiga masimu usiku na mchana ukitaka kujua habari za watu, unayepiga masimu kutaka kujua kwaendelea nini, watu wafanya nini. Na ukikaa, mimi sipendi Uswahili, mimi sipendi watu wenye kupenda maneno. Na mwenye kupenda maneno mlevi ndio unayependa kupenda maneno, lakini majifanya ma pretense ndio mingi. Basi jamani, kila wakati tujikumbushe kwamba sisi tumekuja tu duniani hapa, tutaondoka, na tutakapoondoka hatutaondoka na kitu, tutaacha kila kitu hapa, tutakwenda kwa Mwenyezi Mungu na amal zetu ambazo tumezifanya katika dunia hii. Kwa hivyo tuwe ni watu wa kutafakari sana, na tuombe Mwenyezi Mungu atupe hikma. Tusiwe ni watu wa kutaka kukimbizana na riziki za wanadamu wenzetu. Hii dunia Mwenyezi Mungu ameitengeneza mwenyewe, akatuweka sisi binadamu wake katika hino dunia yake, na riziki ni mafungu 7. Kila mwanadamu ana riziki lake chini, ana riziki yake chini ya ardhi. Usijione wewe ndio mpeanaji wa riziki. Usijione wewe kuwa watu bila ya wewe hawatoishi, ama watu bila ya wewe hawawezi kufanya jambo lolote. La, atoaye riziki ni Allah. Riziki mafungu 7, kila mmoja ana la kwake. Kwa hivyo tukaeni kwa kutulia, tuache ubabaifu, tupunguze majivuno, tupunguze kibri, tusijisahau kuona kwamba sisi tumefika. Hakuna aliyefika katika dunia hii. Tuate mapapatiko. Nyinyi angalieni tu pale markiti, mwanzo wa markiti mpaka mwisho wa markiti, Wasomali wauza madera na kila mtu yuauza, hakuna anayefunga biashara. Sasa wewe ukisikia mwenzako ana jambo lake, taharuki limekuingia. Ukisikia mwenzako amefungua biashara yake, taharuki limekuingia. Wafikiria njia na mbinu za kumharibia. Subhanallah, riski ni mafungu 7, kila mmoja ana lake. Wewe una lako na mimi nina langu. Riski ndefu ino Mwenyezi Mungu ametuarishia katika dunia hii bwana. Riski ni ndefu, kila mmoja amege mkate wake kulingana na uwezo wa kamba yake, vile Mwenyezi Mungu atakavyokuwa amekukadiria. Lakini usiwe wewe ni mtu ambaye Wataka kukatiza riziki za wenzako. Usiwe wewe ni mtu ambaye wataka kuleta fitna na fukufuku, uharibie wenzio riziki zao, ama uone utawakatizia wanadamu riziki zao. Hapana, atoae riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ana fungu lake Mwenyezi Mungu amempangia. Yani wewe ukitungwa tu ile manii akitunga mimba tu katika tumbo la mama yako, basi wewe Mwenyezi Mungu ashakukadiria riziki yako. Kwa hivyo tutulie jamani, tutulie. Mimi nasema na nyinyi jamani, binadamu wenzangu, tutulie, tuwate fukufuku, tuwate ufitinaji, tuwate fitna nyingi, tuwate usabasi usabasi, tuwate usabasi, tuwate mafitna, tuwate kibri, tuwe na umakinifu. Kesho yetu ina Allah subhanahu wa ta'ala. Unaringa, unavimba, na ukifa unakwenda wewe peke yako, gari lako, nyumba yako, watoto wako, mume wako, mke.